Bwana Yesu asifiwe sana. Wow, kama ilivyo ada mahali hapa nyumbani kwetu, mahali pazuri, mahali pa baraka. Kama familia tunakuwa na utaratibu wa kusherekeana kama familia. Haleluya. Ehe, tunasherekea pamoja na ndugu zetu ambao kwenye mwezi huo wanakuwa wametimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa, na siku ya leo tuna watu kadha wa kadha ambao wametimiza miaka kadhaa kuzaliwa. Ninatamani wapite mbele ili tuweze kuwasherekea, lakini pia ili tuweze kuwaombea. Wanaposimama, naomba tuwashangilie kwa makofi mazuri. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya! Wow, ongeza tena makofi. Kuna watu wazuri wa Mungu ambao wamezaliwa mahali hapa. Sisi ni familia. Haleluya, haleluya! Wow, siku ya leo ni siku ya baraka. Kuna watu wa tano ambao wamezaliwa siku ya leo. Haleluya! Sasa wow, kwanza ongereni sana, ongereni sana kwa kuzaliwa. Wow, happy birthday to you. Wow, lakini kama ambavyo imekuwa ada mahali hapa, nimekuwa nikiwafundisha mara kadha wa kadha namna sahihi ya kuweza kusherekea birthday. So ninataka nifanye tena recap kidogo kwa nyie ambao mnasherekea, lakini pia na nyie ambao mnanisikiliza, maana yake lazima mjue namna ya kusherekea nini birthday. Haleluya. Tunaposherekea birthday, jambo la kwanza ni lazima ukae chini ufanye tathmini ya mwaka uliopita. Mwaka uliopita umefanya mambo gani ya muhimu? Niliwahi kuambia kusherehekea birthday sio kusherehekea miaka, kwa sababu huhitaji kufanya chochote ili uwe na hiyo miaka. Tumeelewana vizuri? So productive way ya kusherehekea birthday ni kwa njia ya kufanyaje? Ya kuangalia maisha yako yamegusa vipi watu wengine. Kwa mfano, lazima ujiulize, mwaka uliopita nimekuwa sababu ya watu wangapi kuokoka? Watu wangapi kupandwa kanisani? Je, vitu vingapi ambavyo nimevizaa kwenye dunia yangu? Viwekezo vingapi ambavyo vimezaliwa kwenye nini? Kwenye dunia yangu. Mawazo mangapi ambayo yamezaliwa ambayo yanamletea nani? Mungu utukufu. Haleluya, haleluya. Ehe, lazima ukae fanye nini? Evaluation ya jambo hilo. Ukifanya tathmini, jambo la pili ni lazima uplani mwaka unaokuja unatarajia kufanya nini kwenye maeneo kadha wa kadha. Lazima ujiulize kiroho changu itakuwaje kwenye uchumi, kwenye kusudi langu na maeneo mengine ambayo nimekuwa nikiwaambia mara kadha wa kadha. Haleluya. Lakini pia niliwaambia birthday ni wakati mzuri wa kukaa chini ili uweze kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake, kwa sababu kwa kweli jamani, hakuna mtu anaweza akajipa umri wala miaka, ni Mungu mwenyewe anatupa, si ni kweli eh? Kwa lazima ukae chini umshukuru Mungu. Kaa chini, omba, mwambie Mungu nakushukuru kwa kila kitu chema ambacho kimefanyika kwenye maisha yangu. Haleluya. Lakini jambo lingine ambalo niliwaambia kwa habari ya kusherehekea birthday, unapoingia mwaka mwingine, maanake unaingia kwenye majira mapya ya maisha yako. Na kama unaingia kwenye majira mapya ya maisha yako, hakikisha unaingia na baraka. Na niwafundisha nikasema baraka ni maneno au baraka ni matamko. Na kuna watu ambao mbingu zimewaweka juu yetu ambao wanaweza wakatamka baraka kwenye maisha yetu. Kama mnanielewa sema amen. Ehe. Kwa sasa nisikilizeni, niwape siri, nimewahi kuwapa siri. Sasa nisikilizeni, ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 26 anasema laana isiyo na sababu haimpati nani? Haimpati mtu. Kumbe hata baraka isiyo na sababu ifanyeje? Haimpati mtu. So lazima tuwe na hekima ya kuchokonoa hao watu ambao wamebeba baraka zetu, tuchokonoe mioyo yao ili waweze kufanyaje? Kutamka. Kwani nimesahau story ya Isaka? Nipe chakula namna ile nipe, nenda kawinde unipikie namna ile niipendayo, afu ukinipa moyo wangu fanyaje? Ukubariki. Kwa lazima tujue watu ambao Mungu ametupa ambao wanaweza akatubariki kwenye msimu wetu mpya wa nini? Birthday. Tumeelewana vizuri? Kwa lazima uandae sadaka yako nzuri kwa ajili ya watu hao. Na niliwaambia, niwafundisha nikasema kwenye issue ya msimu mpya wa birthday kuna aina mbili ya watu ambao unapaswa kuwagusa kwa namna moja au nyingine. Aina ya kwanza, lazima utoe sadaka nzuri kwa ajili ya wazazi wako wa kimwili, kwa sababu birthday ni jambo la kimwili pia 100%. So andaa sadaka yako nzuri ya wazazi wako, baba na mama yako, kama unao wawili, kama unaye mmoja, kama hauna una walezi ambao wamekulea. So andaa sadaka nzuri kwa ajili yao, alafu watumie, alafu then ndio waambie nashukuru Mungu kwa siku ya leo, au wapelekee vile utakavyoamua, lakini hakikisha sadaka yako nzuri imefika, alafu wale watu watatamka baraka. Lakini jambo lingine nikasema, andaa sadaka yako nzuri kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, baba yako wa kiroho, mlezi wako, mchungaji wako, ambaye pia na yeye ana baraka yake ambayo akitamka unaingia kwenye majira mapya na ni majira ya kiroho. Kwa akitamka maisha yako yanabadilika. Umeelewana? So watu lazima uandae sadaka nzuri. Ukishaandaa sadaka nzuri, Unawatumia au unawapa kutegemea na mazingira ambayo unayo. Then baada ya hapo wale watu watakachotamka kitaamua aina ya mwaka utakao kuwa nao. Mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri? Lakini jambo la mwisho nikasema hakikisha unajisherekea. Jamani, siku ya birthday hakikisha unafanyaje? Unajisherekea. Kama una uwezo wa kununua keki, nunua keki. Tumeelewana vizuri? Kata na marafiki, kula, furahi, piga na picha, posti. Nawaambia mabinti usisubiri mpaka upostie si na mchumba si mme. Anza kujisherehekea nini mwenyewe. Hata kama hauna hela, niliwaambia usihangaike, kujisherehekea sio hela, ni maamuzi. Nenda kanunua hata biskuti za 200, nunua na soda ya jelo, weka kwenye wanafurahi wanacheka. Weka pale kwenye kikombe, ita marafiki zako watano, piga picha, mnajipiga, mnasherehekea nini, mambo ni mazuri. Kikubwa tunacho maisha ni nini? Ni kwamba ujifanyeje? Ujisherehekee. Kama mmenielewa sema amen. Na kwa pamoja kama kanisa nataka pigeni magoti ili tuweze kuwaombea kama kanisa. Jamani, ninaomba unyoshe mkono kwa ajili yao, tamka neno la baraka kwenye mwaka mpya unaokuja. Baba, katika jina la Yesu ninawaombea watoto wako wanapoingia msimu mpya wa maisha yao, neema yako ikae juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukawabariki, ukawafanikishe, ukawastawishe katika jina la Yesu, wasifeli popote, wakawe na ustawi, wakastawi kwenye kila kitu katika jina la Yesu, amen. Naomba tuwasherekee kwa kuwaimbia happy birthday. Happy birthday to you. Mnaweza mkarudi. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Amen. Sawa.
A few moments later.
Jamani. Thank you. Wishes zimekuwa nyingi. Sijui leo nijitoe out niende Zayoni. Niende Zayoni au Hillview. Samani, hivi wapi naweza nikapata pizza hata 15,000 ili niode pizza kama ni Hillview au Zayoni, lakini hakikisha pizza nzuri, maana wengine wanapiga pizza kama mkate.
Na
Sawa? Sina bando jamani. Halo? Mi ndo nimekutumia voice note, nasema kama kuna pizza nzuri. Hamna. Sawa, asante. Zayoni hawana pizza. Hillview, Hillview. Nitakula tu biriani jamani. Thank you. Ah, my good Lord. Wanitumia hata hii pizza jamani. Hai.
Hey. Queen, surprise.
Oh my God. Thank you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Oh.
Wow. Okay, thank you.
Asante.
Queen, hongera.
Asante sana.
Hiyo ni zawadi yangu ndogo sana, lakini na zawadi yako kubwa. Kama utajali, naomba nikupatie.
Thank you. Iko vipi? Oh my
You marry me?
No!
Eh.
Mlikuwa kwenye mahusiano? Mlikuwa kwenye mahusiano?
Nataka nifanyie surprise, nataka nifanyie surprise.
Nini kinaendelea hapa? Hey, hey, nini kinaendelea hapa? Nini kinaendelea hapa? Hey, wewe nani na wewe kijana, hebu mje ofisini kule.
Hosanna Bukole, Hallelujah, Hosanna Bukole, Hallelujah, Hosanna.
Hosanna ni mambo, haleluya, Hosanna. Hosanna ni mambo, haleluya, Hosanna. Hosanna maombi, haleluya, Hosanna. Lelele, haleluya, Hosanna. Navandaki na ngai, azabimeli ngai oyo, alobi na ngai, Nzambe azali na yo. Navandaki na ngai, azabimeli ngai oyo. Alo.